Pembeni yangu anaonekana mwamba fulani hivi ambaye anafahamika kama Allan Saint-Maximin, ambaye ni mshikaji ambaye ametrend sana siku ya Jumapili baada ya kupachika lile goli la ushindi kwa klabu yake ya Newcastle. Lakini pia kwa nini ametrend baada ya kufunga goli la pili? Bwana, story zinadai kwamba Steve Bruce, kocha wa klabu ya Newcastle United, yupo katika kibarua kigumu sana kwa sababu anatetea kibarua chake. Kama ikitokea Newcastle imeshuka daraja, basi moja kwa moja kazi atakuwa hana bwana Steve Bruce. Hivyo basi ushindi wa jana wa Newcastle United dhidi ya Burnley pale katika uwanja wa nyumbani wa Burnley ulipelekea mpaka kidogo Steve Bruce kupumua bwana, na tunafahamu kwamba mchezo wake ambao alipata ushindi ilikuwa ni mwezi Februari. Kwa hiyo tangu mwezi Februari hakupata ushindi wowote mpaka jana siku ya Jumapili ndo aliweza kupata ushindi dhidi ya Burnley wa bao 2-1. Na Newcastle ipo katika nafasi ya 17 ikiwa ina alama 32. Kwa hiyo nafasi ya 18, 19 na 20 hawa ndio ambao wako kwenye relegation ile ya kushuka daraja. Hivyo basi Saint-Maximin bwana ametrend sana na mshikaji ambaye ameonekana ni shujaa bwana baada ya kutetea kibarua cha Steve Bruce, kocha wake wa klabu ya Newcastle United. Ni mshikaji ambaye alitoka kwenye majeruhi, lakini tuliona mchezo uliopita kabla ya mchezo wa Burnley walipata sare dhidi ya Tottenham Hotspur pale katika dimba la James Park, uwanja wa nyumbani wa klabu ya Newcastle United, na tukishuhudia Joe Willock aliweza kuisawazishia klabu ya Newcastle goli 2-2 kabla ya mchezo wa Burnley. Hivyo basi Saint-Maximin goli lake ndio liliweza kuipatia alama tatu muhimu klabu ya Spurs katika ushindi wa bao 2-1, lakini pia inasemekana ametetea kibarua cha Steve Bruce kwa sababu yupo katika kibarua kigumu sana, huenda akapoteza kazi yake. Hivyo basi wachezaji inabidi wafanye vizuri. Hivyo raia wa Ufaransa ametrend bwana baada ya kuonekana kama vile ni shujaa kwa kumtetea kocha wake. Ametetea ugali wa kocha wake, lakini pia ameitetea klabu yake kwa ujumla kushiriki ligi kuu soka Uingereza, English Premier League EPL. Mimi naitwa Eid Mulla, dondosha komenti yako hapo uniambie bwana, ni kweli ametetea kibarua cha kocha au amefanya kazi yake kama mchezaji? Raia wa Ufaransa ambaye alitokea klabu ya OGC Nice kutokea huko huko Ufaransa, na kabla ya kusajiliwa Newcastle, basi huko ndo ambapo alionekana zaidi kuwika bwana OGC Nice hiyo bana, ambayo ilikuwa ina watu kama kina Super Mario Balotelli. Nimejaribu tu kukufahamisha kama ulikofahamu. Mimi naitwa Eid Mulla, comment yako ni muhimu kwenye hili. We out.